Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Wewe ni Mungu uliyetupa nafasi hizi tena ili tuweze kusema na kanisa lako, kwa sababu hizi ni nyakati zinazohitaji chakula cha neno lako lisilogoshiwa, neno lililohakikishwa. Mungu mwaminifu, Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kweli anayeweza kutafsiri ndani ya moyo wa mtu. Ninaruhusu e Bwana, muda wa hili lisali moja, Bwana apate nafasi kusema na sisi. Karibu seme nasi Roho Mtakatifu, jifunue Mungu jifichaye. Karibu seme nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Tunaendelea na ujumbe wetu mzuri, mjue adui aliyekalia kivuko chako. Kila mtu aliyezaliwa akaishi hapa duniani, Mungu alimwekea tayari kivuko cha kumvusha kutoka maisha fulani kwenda maisha mengine ya level nyingine. Wengine kivuko chao ni biashara, wengine kivuko chao ni kilimo, wengine kivuko chao ufugaji, wengine kivuko chao fanya kazi za kuajiriwa, ajira. Hicho ni kivuko. Sasa katika ulimwengu huu tunaoishi hapa duniani, ili mtu afanikiwe lazima awe chini ya mamlaka ya roho fulani ambayo itakuwa inamsaidia kufikia malengo ya hatua za maisha yake kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Kumbuka kwamba ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kuna nguvu za mwili, za chakula, akili na elimu ambazo Mungu anaruhusu zitusaidie kwenye maisha yetu. Lakini ulimwengu wa roho una nafasi kubwa ya kustawisha au kuharibu jitihada ya akili zetu na nguvu zetu na ufahamu wetu na jitihada zetu pia na uwezo wetu. Nguvu zinazotenda kazi katika ulimwengu wa roho zina mamlaka, zina nafasi kubwa kustawisha au kunyausha. Inategemea maisha ya huyu mtu anayefanya hicho anachokifanya, anasapotiwa na ulimwengu wa roho kwa upande upi? Upande wa Mungu wa kweli au nguvu za giza? Inategemea huyu mtu ambaye anataka kutoka maisha fulani kwenda maisha mengine. Nguvu inayomsaidia katika ulimwengu wa roho ina uwezo gani wa kupambana na nguvu katika ulimwengu wa roho inayompinga asifanikiwe katika hilo? Sasa basi, katika yote haya niliyoyataja, iwe biashara, uwe mfanyakazi, uwe mkulima, uwe chochote kile unachokifanya kwa ajili ya kukuvusha kutoka maisha kwenda maisha mengine, lazima ujue kuna adui aliyekalia hicho kivuko. Kinyume cha hapo usingekuwa na maisha hayo ambayo unayaishi leo. Hata kama unadhani kwamba umefanikiwa katika hali hiyo ulio nayo, lakini nataka niseme hivi, katika kusudi la Mungu na mpango wa Mungu juu yako wewe, unaishi chini ya viwango vya lile kusudi la Mungu la kukufanikisha alilolikusudia wakati amekusudia kukuruhusu wewe katika mpango wake Mungu kule mbinguni, katika mamlaka yake na ufalme wake. Ule mpango wa wewe kuzaliwa hapa duniani haujatimia. Kila siku tunaishi chini ya viwango. Kwa nini? Kwa sababu ya adui aliyekalia kivuko. Na katika somo hili nimezungumza vitu vingi sana, na nikasema wakati mwingine wacha Mungu, hasa wale wanaomjua Mungu wa kweli, kila wakati wanadhani wanapigana tu na mashetani na wachawi na watu gani, lakini hapana. Nimezungumza vitu vingi, nimefundisha vitu vingi sana kwenye somo hili, lakini nikazungumza pointi moja muhimu sana. Nimesema asili ya kwetu, yaani kule tulikotoka, ni tatizo kubwa kuliko wachawi Na kuliko nguvu zingine za giza ambazo zinasonga maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu kule tulikotoka tulihama na miungu ya huko kwetu tulikotoka, tukaingia nayo katika ufalme wa Mungu. Matokeo, ile miungu ya kule tulikotoka iko kinyume na mpango wa Mungu, huyu Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi, tuliyemkimbilia kutoka kwenye mikono ya miungu. Lakini nikasema kwamba, nikaenda ndani zaidi, nikasema kwa wale, nazungumza hivi kwa ajili ya wale wageni ambao ndio mara yenu ya kwanza kusikiliza kipindi hiki. Kwa hiyo unaona asili ya kule kwetu ni adui mkubwa aliyekaa kwenye vivuko vyetu ambavyo vingetuvusha kutoka maisha kwenda maisha fulani, kwa sababu kule kuna miungu ambayo yenyewe ilipata nafasi ya kushikilia maisha yetu toka wahenga na mababu. Sasa kuna watu wanafundisha kwamba ukishaokoka kila kitu kimekwisha, kila kitu kimekwisha, ya kale yamekwisha, sasa yamebaki mapya. Lakini wakati mwingine tunapoanza kutafakari maisha ya watu walioko kanisani, tunarudi kwenye lile andiko. Mwandishi wa Mithali anasema, nimeona wafalme wakitembea kwa mguu, watumwa wakiwa juu ya farasi. Kitu ambacho sio sawa na sio mpango wa Mungu. Unashangaa watu wasiomjua Mungu, maisha yao ni mazuri kuliko wacha Mungu, kuliko wanaonena kwa lugha, kitu ambacho si mpango wa Mungu. Ndio maana Mungu ameinua watu wadogo kama sisi ili tuinuke tukufundishe kanisa. Na wewe kaa utulie na ukubali, usishindane, ili uvune matunda ya haya ambayo Mungu ametutuma kusema na wewe sisi akina Raphael. Kupitia sisi Mungu anaweza kufungua mlango ukapata upenyo ambao hukutegemea upate kwenye maisha yako yote, pamoja na jitihada zako zote ambazo umezifanya na dini yako nzuri na miaka mingi unayoihesabu ndani ya wokovu, lakini kuna mahali umemisi, hujagusa, na Mungu hajaruhusiwa aguse hilo eneo ili akubadilishe uone wema na uzuri wa Mungu wetu aliye hai. Kwa sababu Mungu wetu si sanamu. Anasema mkono wake si mfupi, kwa hiyo sikio lake si zito. Ngoja nikwambie kitu hiki. Mungu angetamani sana maisha yale aliyoyakusudia sisi tuyaishi, ayashuhudie tunayaona, kwa sababu ni maisha ambayo tukiyafikia yatamtukuza Mungu, na vita yetu iko hapo sasa. Kwa sababu wakati wote ile miungu au zile roho zisizokuwa za Mungu wa kweli huwa haziko tayari kuona Mungu anatukuzwa kupitia maisha ya mtu fulani. Lakini kumbuka, sisi tuliumbwa si tu kazi yake, tuliumbwa ili tuyatende matendo mema, manake tuonyeshe ulimwengu kwamba yuko Mungu. Lakini Ibilisi pia hakubaliani na hicho kitu. Ndio maana kila kivuko ambacho kingekuvusha ametengeneza mtandao wake, amekalia. Chochote kile unachotaka kufanya hapa duniani, lazima ujue kuna adui aliyekalia hapo mahali. Mradi tu hicho unachotaka kinataka kukukwamua kutoka maisha fulani kupeleka maisha mengine, ujue hapo ni shida. Sikiliza, hata ukioa unataka kuzaa, maana yake unataka kuliacha jina lako hapa duniani. Na wewe mama pia utataka kuacha jina lako hapa duniani. Ukiondoka wewe, jina lako litabebwa na watoto. Lazima ukutane na ibilisi pale, lazima ukutane na aliyekalia hicho kivuko. Ndio maana unaweza kushangaa ukakuta watu wengine wanapata shida sana kwenye. Sasa kule kwetu ndio kuna shida, na wakati kule tulikotoka tatizo kubwa liko kule. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Kule kuna miungu, lakini si miungu tu peke yake, kuna madhabahu ambazo madhara yake yanafuatilia maisha yetu mpaka ndani, kwa wale waliookoka mpaka kwenye wokovu, wale wanadini mpaka kwenye dini. Hawaogopi, hawaogopi mtu, hawaogopi dini. Sikiliza nikufundishe hiki kitu. Madhabahu, nilisema madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali panapokutanisha ulimwengu wa roho, yani ulimwengu usioonekana, na ulimwengu wa mwili, yani ulimwengu wa kawaida unaoonekana. Sasa labda kwa lugha rahisi, madhabahu ni eneo linalokutanisha utu wa nje na wa ndani. Sasa huko ndiko miungu wanapokaa pale. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninajaribu kufundisha mambo haya kwa sababu yana faida kubwa kwenye maisha ya kanisa. Sasa wewe ambaye utakuwa unanisikiliza, kama unasikiliza mwanadini fulani, utapotea kwa sababu hautapata hiki kitu ambacho Mungu anataka ukipate. Ni kwa sababu tu Mungu amekuhurumia, amekupenda. Ndio maana tunaibuka watu kama sisi kuja kuvisema vitu ambavyo Jumapili huwezi kuvipata. Sasa Jumapili huwezi kuvisikia. Lakini ukija redioni, ukija kwenye YouTube, Mungu anapenyeza vitu fulani ambavyo ukienda kanisani unaweza usivipate. Sasa fungua moyo wako, Mungu akusaidie, kwa sababu kuna neno moja ambalo linaweza kukusaidia ukavuka kwenye maisha yako yote. Kati ya maneno yote ambayo nitakuja kuyasema na nitayafundisha, lakini unaweza kushangaa neno moja tu likawa msaada kwenye maisha yako. Nisikilize vizuri. Kitabu cha Hesabu sura ya 12. Kwa nini nasema kwamba madhabahu ni mahali panapokutanisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kawaida, ulimwengu wa mwili, ulimwengu unaoonekana na usioonekana, vinakutana pale kwenye madhabahu. Yaani mtu wa nje wa kawaida na mtu wa ndani vinakutanishwa na madhabahu. Sikiliza vizuri. Kitabu cha Hesabu sura ya 12 kinazungumza maisha ya familia ya Musa, akiwepo kaka yake Haruni na dada yake Miriam. Hao wote walikuwa wakubwa kwa Musa. Biblia inasema kwamba Musa alikuwa ameoa Midian, Mkushi, mtu asiyekuwa na Mungu, asiyemwabudu Mungu Yehova. Na akaja naye Zipora, alikuja naye kwenye ukombozi, kuja kuwakomboa Israeli, na alichangia kumfanya Musa aishi kwa sababu alitaka kuuawa njiani. Siwezi kulieleza hilo sana kwa sababu muda wetu hautaruhusu, lakini nataka uone hapa. Baada ya kuja wametoka Misri, wako njiani, Miriam na Haruni walianza kumsema vibaya Musa. Biblia inasema Mungu alipotokea wakiwa wao kwenye hema zao, Mungu alifanya kitu kimoja. Aliwaambia neno ambalo ninaona kwamba kweli madhabahu ni mahali pa kukutanisha ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa kiroho. Sikiliza anachokisema hapa. Hesabu sura ile ya 12. Anasema hivi, kuanzia ule mstari, nisome kuanzia mstari wa 4. Anasema hivi: Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni. Maana hao walikuwa wanamsema, Musa ameoa mtu mwenyewe huyu, ameoa tu huyu, wala hajaoa Mwebrania. Unaona, sababu huyu mwanamke Mkushi huyu, manake Mwafrika huyu, Muethiopia. Sasa sikiliza, wakati wanamsengenya Musa, Mungu alitokea. Anasema hivi mstari kuanzia wa 4, Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Yaani waende kwenye hema ya kukutania ambako kuna madhabahu kule. Waende kule madhabahuni. Biblia inasema Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale malangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Yaani akawatoa wale watoke kule madhabahuni. Amekuja hapo. Musa kaachwa kule ndani. Sikiliza. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, tasema naye katika ndoto. Sivyo hivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Biblia inasema hasira za Bwana zikawaka juu yao, na akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka toka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Umeona kitu hicho? Hapa sasa tunaona kwamba Mungu alipotokea hakuwafuata Miriam na Haruni na Musa kwenye hema zao. Anasema tokeni mje huku madhabahuni. Na hapo ndipo alipotumia nafasi ile kuongea nao juu ya kila walichokuwa wamekifanya, kumsengenya Musa ndugu yao. Na unaona hapa sasa ametoa adhabu kabisa. Hapa ni tayari Miriam alipoondoka Mungu, Biblia inasema kwamba Miriam akawa na ukoma. Okay, hilo nitaliongea baadaye. Hapa tunajifunza kitu gani hapa? Maana yake nini? Mungu angeweza kuongea nao kule nyumbani, lakini sikia, hakuongea pale nyumbani. Aliwaambia twendeni kule madhabahuni. Maana yake nini? Madhabahuni ndipo mahali ambapo ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili vinakutana, si vinginevyo. Lakini haitoshi, tunaona kwenye kipindi kilichopita kule nyuma tuliona jinsi ambavyo Balaamu alikuwa analaani na kubariki akitumia madhabahu 7. Hiyo ni Hesabu 23. Soma mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hebu nisome ile Kutoka sura ya 33. Nataka nione hapa kitu fulani kabla sijaenda mbali.
Kutoka 33 mistari michache kuanzia wa 7. Biblia inasema hivi, wa 7 mpaka 11, anasema hivi: basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya malago. Mbali na hayo malago akaiita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka kwenye ile hema yake akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya malago, ilikuwa nje ya kambi. Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama kila mtu mlangoni pa hema yake. Akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Umeona kitu hicho? Kwa hiyo madhabahu. Sasa unajua, unaweza kujiuliza kwa nini nazungumza juu ya madhabahu? Ngoja nikwambie, hakuna familia yoyote hapa duniani, hasa Wabantu, lakini hata nimefanya utafiti hata kule nje wazungu. Sikiliza, hakuna hata hao watu weupe, hakuna familia yoyote ile ambayo imekuwa inaishi hapa duniani lakini haina madhabahu inayotumika kukutana na ulimwengu wa roho. Haipo, haipo. Kama wewe umekuja kumjua Mungu au umekuja kuzaliwa ukakuta baba yako na mama yako wako kanisani, fuatilia babu yako na bibi yako na babu yako yule, utaona, utagundua hiki kitu ninachoongea. Sasa usikilize, hapo ndipo penye tatizo. Na nataka niseme hiki kitu. Unaona, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili huwa vinakutania madhabahuni, na hapa ndipo huwa wanafanyiaga agano na mapatano. Hapa ndipo wanapoingiaga mkataba ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, yani mwanadamu na ulimwengu wa roho. Sasa inawezekana kama hawakuwa na Mungu wa kweli, ile madhabahu ilikuwa inatumika kuwaunganisha na mashetani, kufanya maagano na mashetani, kufanya mikataba na mashetani. Hapa kama unavyoona Musa anakwenda madhabahuni, lakini anakwenda kukutana na Mungu, anakwenda kusema na Mungu. Sikiliza vizuri, Biblia inasema hapo ndipo alipokuwa Mungu anasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Sasa unaona hii nguzo haikumfuata Musa kule nyumbani, bali ilikwenda. Kuna watu wanasema hakuna sababu ya kwenda kanisani, mapepo kabisa hao. Eti unajua hakuna sababu ya kwenda kanisani, uende kanisani kweli? Eti unakwenda pale kanisani, kwani Mungu sana anapatikana mahali popote tu? Mungu huwa anachagua mahali pa kuliweka jina lake. Ndiyo kanuni ya kibibilia na ndiyo kanuni ya toka wakati ule. Si unaona hapa nasoma, Mungu hakuwafuata akina Musa nyumbani. Sio kwamba unaweza ukaomba nyumbani basi Mungu asikusikie, hapana. Lakini sikia nikwambie, mahali maalum palipowekwa kwa ajili ya Mungu, Mungu anapaheshimu zaidi. Mungu yoyote ile, iwe nguvu za giza, iwe Mungu wa kweli, anapaheshimu kuliko mahali pengine popote. Atakufuata, lakini hatajidhihirisha kama ambavyo angejidhihirisha madhabahuni. Sikiliza nikwambie, Mungu anaweza akakutana na wewe sehemu yoyote ukiomba, anakuja kwa sababu anataka kuridhisha matakwa ya moyo wako, na wakati mwingine unaweza usimuelewe, lakini nataka nikwambie, Mungu anapokutaka yeye atimize kusudi lake juu yako wewe, sikiliza nikufundishe kitu, lazima kufuate wewe, atengeneze madhabahu. Kaulize Musa anakwenda kuona kijiti kile kinachowaka akiteketei, anafika pale, Mungu anasema nilishaandaa mahali hapa ni madhabahu, mahali hapa ni patakatifu, vua viatu vyako. Uliza kina Joshua, anakutana na Mungu anasema vua viatu vyako, hapa mahali ni patakatifu. Kwa hiyo ameshatengeneza madhabahu, anasema usikanyage hapa na viatu. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Alishatengeneza madhabahu. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Kwa hiyo unaona hapa Mungu anaongea na Musa. Biblia inasema watu wote wakaona ile nguzo, naye Bwana akanena na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata malagoni. Bali mtumishi wake Joshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani, akawa mle mle tu. Bila akaenda kula na rudi hapo. Aligundua, na kwa sababu ya kukaa kwake yeye ndo alipata nafasi ya kuwaingiza Israeli Kanaani. Joshua yanayezungumzwa hapa. Sasa sikiliza, nisizungumze mambo ya Joshua, muda wetu ukakimbia, kwa sababu nataka nizungumze kitu hapa kwa ajili ya uponyaji wa kanisa. Nawapenda sana wanafunzi wangu, wanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Najua mnaniombea na ndio maana naenda vizuri. Sikiliza vizuri hapa, kuna chakula kizuri kwa ajili. Mwambie rafiki yako aache hiyo shughuli. Ngoja nikwambie kitu hiki. Madhabahu ni mahali panapotunza kumbukumbu za majina na maneno, taarifa za kila mtu anayekwenda na sadaka hapo kwa ajili ya taifa, ukoo, familia na hata kwa mtu mmojawapo katika jamii. Huwa madhabahu kazi yake kubwa ni kuweka kumbukumbu za majina na taarifa mbalimbali za maneno ya kila anayekwenda madhabahuni na sadaka yake. Sasa sikiliza, kama kuna sadaka ambayo ilitolewa na wazee na mababu kule nyuma, ilitengeneza kutunzwa kumbukumbu. Kumbuka wakati nafundisha huko kipindi kilichopita kitabu cha Mwanzo sura ya 31, nazungumza habari za Labani na Yakobo walipokutana pale njiani. Labani anafuatilia vinyago vyake. Biblia inasema walifanya agano, lakini walitengeneza madhabahu, wakajaza mawe chungu, wakatengeneza, wakakusanya mawe, halafu wakasema chungu hii ni shahidi. Wakatoa sadaka, wakala chakula, halafu wakapatana, asipatikane mtu anayevuka chungu hii kwa shari kwenda kupigana na mwenzake. Unaona kitu, kila mmoja kaapa kwa Mungu wake mbele ya hiyo hiyo madhabahu. Labani naye kwa miungu yake, Yakobo naye kwa Mungu Yehova, Mungu wa baba yake, Mungu wa Ibrahimu, Isaka. Sikiliza nikwambie, ile ilikuwa ni madhabahu ambayo inatunza zile kumbukumbu za patano walikuwa wanapatana pale. Kwa hiyo zikabaki pale. Ina maana kwamba ukitaka kufanya chochote kinyume na lile agano, ile madhabahu inasema hauwezi kufanikiwa, kwa sababu ninayajua na yakumbuka yote mliyoyasema mbele yangu, nilipokea na sadaka yenu. Ngoja nikwambie, ndivyo ilivyo hata kwa miungu ya kule tulikotoka. Wanafuatilia vivuko vyetu kwa sababu kuna maneno yanatunzwa, lakini na majina yetu pia yalipelekwa pale, yametunzwa pale. Nataka nikufundishe hiki kitu vizuri ili ukifanyie kazi. Nitakufundisha na mwisho usihangaike kwamba sasa nafanyaje. Kuna watu wanahangaika, sasa nafanyaje? Hebu wewe nipe moyo wako, kwa sababu Mungu amenituma kwa ajili yako, na mimi nimeutoa moyo wangu kwako ili nikufundishe hiki kitu ambacho si cha kidini. Sikiliza, siko upande wa dini yako wala ya kwangu, nasimama na neno la Mungu kwa sababu Mungu amenituma kwako. Tukiondoka hapa neno litadumu, dini zitaisha zote. Nipe moyo wako kama Mkristo, kama kanisa. Lakini hapa sizungumzi na Wakristo tu, nazungumza hata na wewe mwanadini nyingine. Mungu anakupenda. Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Anachokiwaza juu yako sicho ambacho dini yako inawaza, sicho ambacho watu wanaokuzunguka, watu wa jamaa zako wanachokiwaza juu yako. Lakini pia hata kama wangewaza mawazo mazuri juu yako, kuna mawazo mengine unaweza kuwaza ni mazuri, lakini uwezo wa kibinadamu unakataa, huwezi kufanya, huwezi kumtimizia mtu. Lakini Mungu anachokiwaza na uwezo nacho kukitimiza. Na amewaza kabla wewe hujazaliwa, lakini Ibilisi akamtengeneza adui, akakalia hicho kivuko ambacho kingekuvusha kwenye maisha hayo unayoyaishi na kukupeleka kwenye maisha mengine ambayo ungeyafurahia kwa Mungu wako. Nipe masikio yako na moyo wako. Sikiliza mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Kila anayekwenda madhabahuni huwa amekwenda labda kuombea mtu au kuombea familia au kuombea taifa. Majina ya watu wanaowabeba kwenda nao madhabahuni huwa yanabaki pale madhabahuni. Hata kama unawaombea watu wa familia yako katika Mungu wa kweli Jehova, unapokwenda kuwataja majina yao, unapokwenda kumlilia Mungu na kutaja majina ya watoto wako, majina ya familia yako, majina ya watu wanaokuhusu wewe, majina ya wale ambao mmepewa mzigo kwa ajili yao, unapokwenda kulitaja jina la mtu fulani madhabahuni, nataka nikwambie wewe utaondoka, lakini jina litabaki pale madhabahuni. Wewe unafikiri kwa nini tunaomba maombi kwenye sala ya toba kwamba futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima? Jina huwa linaweza kubaki mahali ambapo mtu amelipeleka, halafu yeye akaondoka aliyelipeleka, jina linabaki. Kwa sababu ulimwengu wa roho ni ulimwengu unaotunza kumbukumbu na huwa usahau. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho unasindikizwa na nguvu ya sadaka. Sasa unajua sadaka walizotoa bibi zako wakiomba kwa ajili ya watoto wao ambao ni baba yako au mama yako, zile sadaka zilibeba majina ya baba yako na mama yako, lakini pamoja na wajukuu. Biblia inasema inabeba, madhabahu inabeba taarifa za vizazi vinne: babu, baba, vijukuu mpaka vitukuu, inabeba. Sikiliza, Ukaulize Ibrahimu alipokwenda kutoa sadaka zaka, kaitoa zaka kwenye madhabahu ya Melkizedeki. Biblia inasema kwamba walizaliwa, Isaka alizaliwa akamzaa Yakobo, Yakobo anakuja kumzaa Lawi. Biblia inasema sadaka ya zaka aliyoitoa Ibrahimu kwa Melkizedeki inagusa maisha ya Lawi. Fikiri Isaka ndio mtoto wa Ibrahimu, aliyetoa sadaka ni Ibrahimu. Tuseme kizazi cha kwanza Ibrahimu, kizazi cha pili Isaka, kizazi cha tatu ni Yakobo, kizazi cha nne ni Lawi. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Ni ile sadaka ameitoa Ibrahimu, lakini unajua baada ya kile kizazi cha nne kimekwenda Misri, Mungu anakuja kuruhusu tena wale Pasaka watoe sadaka kwa ajili ya kuwakomboa. Waende wapi? Waende Kanani. Tayari agano lingine linalobeba majina yao linaingia kwenye sadaka nyingine ambayo itatembea nao vizazi mpaka cha nne. Ulimwengu wa roho ndivyo unavyotenda kazi. Sasa unasikiliza vizuri. Hii sadaka ndiyo inatengeneza nguvu ya kumbukumbu. Inampatanisha mtu na ile madhabahu ili kumbukumbu zake zitunzwe. Ndio maana anasema kwamba asionekane kwako mtu ajaye kwangu. Mungu anasema hivi, mbele zangu mikono mitupu. Sikiliza mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Nataka nizungumze juu ya hiki kitu vizuri kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nisome haraka kidogo kwa ajili ya kukomboa wakati. Mungu anatupenda sana, anatupa muda huu tuutumie vizuri, tutatusaidia. Kutoka sura ya 28 mistari michache, nitarukaruka kidogo kwa ajili ya wakati. Mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Haruni na Nadabu na Abihu na Eliezeri na Ithamari wana wa Haruni watakuwa kwenye hiyo huduma. Nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Afanye nini? Sikiliza, ngoja niruke kidogo. Angalia mstari ule wa 21, wa 6 mpaka 12 kwanza. Wa 6 mpaka 12 anasema, nao waifanye naivera kwa nyuzi za dhahabu na za samawi na za zambarau na nyekundu na kitani nzuri zenye kusokotwa kwa kazi ya mstadi. Itakuwa na vipande viwili vya mabegani vilivyoungana kwenye ncha zake mbili ili ipate kuunganywa na mshipi. Unasikia? Hili ni vazi anatengeneza, na mshipi wa kazi ya ustadi ulio juu yake ili kuifunga mahali pake. Utakuwa wa kazi kama ile ya naivera ya vitu vyote vyenye nyuzi vya dhahabu na za rangi ya samawi na za zambarau na nyekundu na kitani nzuri zenye kusokotwa. Nawe utatwaa vito viwili vya shohamu ya rangi ya chani kiwiti, nawe utachora juu yake majina ya wana wa Israeli. Hiyo naivera inatengenezwa hivyo, majina yao 6 katika kito kimoja na majina 6 yaliyosalia katika kito cha pili, kwa utaratibu wa kuzaliwa kwao. Yaani mzaliwa wa kwanza mpaka yule wa mwisho wa 12. Kwa kazi mtu mwenye kuchora mawe kama vile muhuri ichorwavyo, utavichora hivi vito viwili sawasawa na majina ya wana wa Israeli, nawe utavitia katika vijalizo vya dhahabu. Nawe utavitia vile vito viwili juu ya vipande vya mabegani vya hiyo naivera, viwe vito vya ukumbusho kwa ajili ya wana wa Israeli. Naye Haruni atayachukua majina yao mbele za Bwana juu ya mabega yake mawili ili kuwa ukumbusho. Kushoto na kulia, majina yameandikwa 6 huku 6 huku, alafu anakwenda madhabahuni na hayo majina. Sikiliza, ingawa yameandikwa yamechorwa kwenye ile nguo na ile naivera inakwenda pale kuwakilisha kwenye madhabahu, yale majina yanabaki pale madhabahuni. Sikiliza, niruke kidogo, mstari wa 21 anasema hivi: na vile vito vitakuwa sawasawa na majina ya wana wa Israeli 12, sawasawa na majina yao, mfano wa kuchora kwa muhuri, kila kimoja sawasawa na jina lake, vitakuwa vya hizo kabila 12. Twende mbele kidogo, mstari wa 29 mpaka 30 anasema hivi: Na Haruni atachukua majina ya wana wa Israeli katika kile kifuko cha kifuani na hukumu juu ya moyo wake hapo atakapoingia ndani ya mahali patakatifu kwa ukumbusho mbele ya Bwana daima, yaani atakapoingia madhabahuni. Na utie hizo Urimu na Thumimu katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu, nazo zitakuwa juu ya moyo wa Haruni hapo atakapoingia ndani mbele ya Bwana. Na Haruni atachukua hukumu ya hao wana wa Israeli juu ya moyo wake mbele ya Bwana daima. Yaani atakapoingia madhabahuni atakwenda na hayo majina mbele za Bwana. Ehe. Sikiliza, katika maandiko haya tuliyosoma, haya niliyosoma kwenye kitabu cha Kutoka sura 28, inaonyesha wazi, Biblia inatuonyesha wazi kuwa madhabahuni ni mahali pa baraka, laana na hukumu. Hivi vitu ambavyo tulikuwa tunavisoma vimebeba hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vimebeba. Sasa unaona, inategemea sasa anayekwenda madhabahuni anapeleka nini? Nini kitatokea? Anasema atabeba hukumu ya wana wa Israeli, atakwenda nayo pale kwenda kufanya upatanisho, maana yake. Sasa kuna mtu anaweza kukupeleka madhabahuni lakini akaenda kutamka maneno ya ajabu akaharibu maisha yako. Na unajua hasa kwenye zile madhabahu za kule ambako tumetoka. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Kuna watu wanashindwa kuelewa Biblia. Biblia inasema kwamba Balaamu alipoitwa na Balaki, aliitwa ili alaani Israeli kwa sababu aliaminika, naye mlaani analaanika, naye mbariki anambariki. Na Biblia inasema alipokwenda amechukua zile sadaka, ule ujira, amekwenda madhabahuni, Mungu alimwambia usiwalaani. Lakini hakusema huwezi kuwalaani, no. Alisema mimi nimewabariki, usije ukasubutu kuwalaani hawa watu. Maana yake ndani yake akienda kwenye zile madhabahu alikuwa na uwezo wa kulaani kweli. Na Balaki anasema ninakuamini wewe, ukimlaani mtu analaanika. Ukienda tu madhabahuni ukimbariki mtu anabarikiwa. Nilaani hao watu. Aha. Sio hewani. Sio hewani, ni madhabahuni. Hesabu sura ya 16. Hiki kitabu kinasema kitu fulani hapa. Hesabu 16. Mistari michache, mstari wa 15 mpaka 19. Mstari wa 15 anasema hivi: Musa akakasirika sana, akamwambia Bwana, usiikubali sadaka yao. Mimi sikutwaa hata punda mmoja kwao, wala sikumuumiza mtu hata mmoja miongoni mwao. Kisha Musa akamwambia Kora, wewe na mkutano wote iweni hapa mbele za Bwana kesho, wewe na wao na Haruni. Mkatwae kila mtu chetezo chake na kutia uvumba juu yake, mkavilete mbele za Bwana vyetezo 250, wewe pia na Haruni, na kila mtu na awe na chetezo chake. Basi wakavitwaa kila mtu chetezo chake, wakatia na moto ndani yake, wakatia na uvumba juu ya moto, na kusimama pale mlangoni pa hema ya kukutania pamoja na Musa na Haruni. Kisha Kora akakutanisha mkutano wake kinyume chao mlangoni pa hema ya kukutania, na utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya mkutano huo. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu. Sikiliza nikwambie. Mstari wa 28. Basi Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote kama watu wote wafavyo, au kama watapatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Wako madhabahuni hapo. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukia shimoni walio hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Nao Israeli wote waliokuwa kando yao wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa walisema, nchi isije ikatumeza na sisi. Kisha moto kutoka kwa Bwana ukawateketeza hao watu 250 waliofukiza uvumba. Umesikia? Hapa walikwenda madhabahuni, lakini hapa tunaona Musa aliposema yale maneno wakiwa pale madhabahuni, Biblia inasema ardhi ikafunguka, Kwa hiyo madhabahuni ni mahali panaweza kuzalisha chochote. Lakini sikiliza nikwambie, tulitoka kwenye madhabahu zisizokuwa za Mungu wa kweli, na zenyewe zilishaweka kumbukumbu za maisha yetu. Shida iko hapo. Wakati mwingine unageukia unasema wachawi wanazuia nisifanikiwe, sijui wamefanyia fanyaje. Hapana, rudi nyuma, uangalie safari ya maisha ya familia ya kule ulikotoka, utaona hiki ni kitu tunazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Tunaona pale madhabahuni Eliya anataka kuwarudisha Israeli kwa Mungu wa kweli. Tunaiona anatengeneza madhabahu. Sura ya 18 kitabu cha Wafalme ya kwanza. Anatengeneza madhabahu, alafu anawaambia watu wamwage maji na mapipa na sadaka, waijaze mapipa, alafu wajaze maji. Moto uliposhuka sadaka imetwaliwa. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema kwamba Eliya akawaambia watu wa Mungu Israeli, kamata hawa manabii wa Baali, asikokoke hata mmoja. Biblia inasema akawachukua akawachinja. Ilikuwa ni hukumu pale. Nisikilize vizuri mpendwa mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Lakini haikumsumbua pia Yezebeli. Ukisoma ile sura ya 19, Wafalme ya kwanza sura ya 19, na yeye alikwenda kwa miungu yake kwenye madhabahu yake, akatoka na ujasiri. Akatuma mtu akamwambia, mpelekee ujumbe Eliya, kesho wakati kama huu nitamfanya kama mmoja wa roho za mmoja za manabii wangu aliowaua. Mpeni taarifa kesho miungu na wanifanyie hivi. Alikuwa na yeye kwenye madhabahu yake. Biblia inasema Eliya alipogundua kwamba Jezebeli naye ametamka neno kwa miungu yake, akaanza kukimbia. Madhabahu ina nguvu ya kugeuza maisha yako na kukamata maisha yako usifanikiwe. Inategemea madhabahu gani ilikuwahi wewe. Na umeokoka sawa, umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako ni sawa, mimi sikatai, lakini kumbuka hicho hakijafanya kwamba madhabahu zikuachie, kwa sababu ni tendo la rohoni ambalo limefanyika rohoni, wewe umekuwa mwana wa Mungu. Lakini kumbuka zile madhabahu zina maeneo mengi ambazo zilikuwa zimetawala. Ulikuwa umeshirikishwa mambo mengi, na toka historia inasema mlishirikiana na ulimwengu wa giza kwa vitu vingi, na madhabahu sio kwa za Mungu wa kweli zile zilizotangulia. Kuna madhabahu zingine za waganga ulikwenda kule, kuna madhabahu zile za mizimu na miungu kule kwenu, kuna madhabahu zilizotangulia kulea maisha yako kabla wewe hujamjua Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sikiliza nikwambie, hiyo iko shida hapo. Ngoja nikwambie kwa nini nasema maandiko haya yanaonyesha kama madhabahuni ni mahali pa wakati mwingine baraka, laana na hukumu. Kitabu cha Matendo sura ya 5, wakati wa Agano Jipya, Anania na Safira wameuza bidhaa zao, wamekuja madhabahuni pale, sasa ndio hizi, wanadanganya, wameficha zingine. Biblia inasema kwamba walikufa wote madhabahuni pale na wakaenda kuzikwa. Madhabahu ni kitu hatari sana kwa watu wasiojua, wanachukua kirahisi. Unajua kale imekwisha sana, ni mapya. Madhabahu zikikufuatilia hutafika mbali, pamoja na kwamba unanena kwa lugha. Unaweza kusema sasa inawezekana kwamba hajaokoka vizuri. Wewe jui kitu. Mahali pa madhabahu panaweza kusema huyu mtu aishi au afe, apewe au asipewe, atajirike au afilisiwe. Inategemea madhabahu zinazofuatilia maisha yako zinatamka nini, zilitamkwa nini. Sasa unajua, ngoja nikwambie, hakuna madhabahu inayoweza kuwa kukubariki wakati umeiacha na umeilaani na umeiacha kwa kiburi na unaongea, na haiwezi kukupata, haiwezi kukubariki tena. Lazima itakuwa inarusha mishale ya kushikilia maisha yako. Nipe masikio yako nikufundishe. Madhabahu za asili ya kule tulikotoka hutengeneza mfumo ambao una uwezo wa kumfanya mtu ambaye hazitumiki, hazihudumii kufanya kazi, biashara, kilimo, elimu inayowanufaisha watu wengine, lakini sio yeye. Inamfanya mtu kuwa mtumwa. Yaani madhabahu za kule tulikotoka zimetengeneza mfumo wa kumfanya mtu ambaye hazihudumii, ameziacha, amezikimbia, awe anafanya kazi, awe biashara, awe analima, awe ana elimu nzuri, lakini hiyo elimu inawafaidisha watu wengine tu, wala sio yeye.
Yaani yeye mlimfanya kuwa mtumwa wa watu wengine. Madhabahu ndio zinavyofanya kazi. Ndio maana unaweza kuona unashangaa. Mtu anafanya biashara, duka lake limejaa kila wakati, limejaa, akianza kujenga tu nyumba kupitia ile faida ile biashara anayoifanya, ghafla biashara huku inapigwa, anafilisika. Kinachotokea ni kwamba ile nyumba aliyokuwa ameijenga, anatafuta watu, anaipiga mnada, anauza ili apate mtaji. Pata mtaji, anajaza duka tena linakuwa kubwa. Akianza kwenda kutaka kufanya jambo lingine, amenunua shamba labda mahali pazuri ambapo anategemea angewekeza vitu vyake pale. Ghafla unashangaa hii biashara baada ya kupatikana tu kiwanja na mipango imeanza ya kufanya jambo lingine, unashangaa biashara imetokea. Wizi wamekuja, wamevunja, wamechukua kila kitu, wameacha duka halina kitu. Au shoti ya umeme imewasha, duka limewaka, kila kitu kimeteketea, hakikuokoka hata kimoja. Amekimbia na leseni yake tu, imepona. Hata kama nyumba yote imeteketea, unashangaa leseni iko pale, tini namba iko pale, inabaki. Unashangaa mbona hivi vimepona? Vimepona hivyo tu ili utafute mtaji ukauze lile shamba tena, ili ulete hapa utengeneze mtaji ili uendelee na biashara. Wewe ni mtumwa. Hizo ni madhabahu. Yesu anasema takubariki uingiapo na utokapo. Zenyewe zinasema alishatuacha, hatutumikii tena. Sisi alikuwa rafiki wa baba yetu, sisi ni rafiki wa babu yake, na tumefanya agano kwa sadaka, tumefanya mapatano na mikataba kwa sadaka. Wengine wametoa damu za mbuzi, za kondoo, za ng'ombe, wengine wametoa damu za njiwa, ndege, wameweka pale wakatengeneza agano. Alafu sasa yeye yuko hapa, sikiliza nikwambie, atafanya kazi, atafanya kazi. Sikiliza nikwambie, unaweza kwenda kwa mtu kufanya kazi, yule mtu akafanikiwa sana, lakini kila anachokupa wewe, hata kama anakupa shukrani, anakupa wewe, hakiendi kukaa, hakidumu. Unashangaa. Hata kama mlikuwa mmeachana, amekwambia sasa, ndugu yangu nakupa hili duka labda, na wewe basi kaendelee na huu mtaji nakupa, kaendelee. Unashangaa mtaji wako unafilisika, alafu unarudi unasema, mzee, nimerudi, mambo yamekuwa magumu sana, ile hela ulionipa ni kweli nilianza biashara, lakini baada ya biashara hii kwenda ikawa hivi, au nilifuga ikawa hivi na hivi, baadaye ikatokea kitu fulani, sasa sina kitu, bora tu nimeona nirudi kwenye kazi yangu. Naambia rudi tu, hamna shida. Wewe ni kijana mzuri, haukuondoka vibaya na mambo yalikuwa mazuri, tunakwenda vizuri. Nafikiri sasa niliona kwamba unahitaji nawe kujitegemea, lakini kama mambo yamekuwa hivyo, njoo tena tukaekae tuone baadaye tutafanya kitu gani. Unakaa tena unakaa, anaendelea kustawi, alafu baadaye anakukatia kidogo, nenda basi kajaribu tena. Unashangaa unakwenda tena muda sema, bora tu mimi sasa nitakuwa unajua kwa hofu nitakuwa nafanya kule, nitaweka mtu atakuwa ananisimamia cha kwangu, lakini nitaendelea kufanya kazi hapa hapa, lakini nitaweka mdogo wangu. Na unashangaa unamweka yule mdogo wako, anapiga hicho kiduka kinaisha, anakimbia, na undugu nao unaanza kuwa unalegalega tena, unakwenda unakuwa hauna kitu, bado unabaki kuwa mtumwa. Lakini kwa kupitia wewe, yule ambaye unamfanyia kazi au unafanyia kampuni, wanaendelea kufanikiwa, wanaendelea kufanikiwa tu. Kila ukipata mshahara wa kwako wewe hufanyi kitu chochote, unabaki kuwa mtumwa pale. Siku inafika kustaafu, anakuambia au tukupe mkataba tena wa miezi ya miaka miwili, hatukuajiri. Unasema hey, nipeni mkataba, maana umestaafu, hata nyumba hauna. Umestaafu kwenye shirika, hauna hata mahali pa kukaa. Pesheni umepewa, siku unapewa pesheni unaingia kwenye upato. Unashangaa ule upato, anasema wamekimbia, hawakuwa wazawa, au ile kampuni imefilisika ya upato. Subiri labda wakusanye madeni watakulipa, unabaki huna kitu tena. Unaanza kuingia kazi za mkataba, huna chochote. We sikiliza, acha mchezo bwana. Ngoja tukufundishe sisi. Unabaki sasa, unajua haya kale yamekwisha, sasa ni mapya. No! Yapi mapya? Yako wapi? Mbona hatuyaoni? Lazima tujifunze ukweli wa neno la Mungu. Sikiliza, tabaki kusema kweli maisha yangu yote kwa sababu nakupenda mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Ngoja nikwambie hiki kitu. Kila kazi inayofanikiwa na iliyofanikiwa hapa duniani na kumnufaisha yeye anayeifanya, au biashara au nini chochote kile, lazima ujue nyuma ya kazi hiyo au biashara hiyo au hicho anachokifanya huyo mtu na kufanikiwa, kuna Mungu nyuma ya hiyo kazi. Kama sio Mungu wa kweli, basi kuna miungu. Lakini pamoja na Mungu au miungu, lazima ujue kuna madhabahu inayotawala na kuisimamia hiyo kazi, ambayo hapo ndipo mahali ambapo huyu anayeifanya anapatia nguvu za umiliki na kutawala. Kwa sababu gani? Ninajua kumiliki, kustawi na kutawala chochote kilicho chini ya jua hapa duniani ni vita ya madhabahu. Kama hujapata ushindi Kupitia madhabahu, au kama hujakaa vizuri na madhabahu ambayo inaitumainia, nataka nikwambie hautaweza kufanikiwa hata kama unanena kwa lugha, hata kama una dini ile kubwa ambayo ina watu wengi kuliko dini zingine, hauwezi kwenda kokote. Na kufundisha neno la Mungu na nakuthibitishia kwa maandiko. Sikiliza mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Nina ushuhuda kwenye Biblia. Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mmoja wa watu waliofanikiwa hapa duniani. Lakini tukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4, ngoja nikuelezee kitu hiki. Mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, tunaona Adamu amezaa watoto wawili, Kaini na Abeli. Biblia inasema kwamba Kaini akawa mkulima wa mazao, Abeli akawa mfugaji wa wanyama. Kaini anapeleka sadaka madhabahuni, Abeli anapeleka sadaka madhabahu. Madhabahu ni hiyo hiyo. Lakini sikiliza nikwambie kitu hiki. Lakini matokeo ni kwamba Abeli alikuwa anastawi kuliko Kaini. Kwa nini? Katika vita ya madhabahuni, madhabahu iliyokuwa hiyo hiyo wanaitumikia hiyo hiyo na Mungu ni huyo huyo, ilikuwa inambariki Abeli kuliko Kaini. Kwa nini? Uhusiano wa Kaini na mwenye ile madhabahu ulikuwa tofauti kati ya uhusiano wa Abeli na mwenye ile madhabahu. Vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Mioyo yao na utumishi wao juu ya ile madhabahu, ingawa walikuwa wanaitumikia madhabahu moja, lakini namna yao ya hali yao ya uhusiano na mwenye hiyo madhabahu ilitofautisha. Kinachopatikana kwenye hiyo madhabahu kwa Abeli kilikuwa tofauti na kinachopatikana kwenye madhabahu kwa ajili ya Kaini kilikuwa tofauti. Sasa sikiliza, tunakuja kwa Ayubu hapa. Nilisema kila kazi inayofanikiwa, kila kazi ambayo inastawi, au biashara au kilimo au chochote kile, nataka nikwambie hivi, lazima ujue kuna Mungu au miungu, na hapo hapo kuna madhabahu inayosimamia hiyo mamlaka ya kufanikisha. Sikiliza nikwambie, tunamuona Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inasema kitu cha ajabu hapa. Kinasema Ayubu alikuwa ni mmoja wa watu waliofanikiwa sana, na alikuwa amezaa watoto, na wale watoto walikuwa wanajihudhurisha, wanakula sherehe, wanafurahia utajiri wa baba yao. Lakini Biblia inasema kila siku kulipokucha, alikuwa Ayubu anakwenda madhabahuni kutoa dhabihu, kutoa sadaka mbele ya madhabahu, kuwaombea watoto wake, kuombea mali zake, kuombea familia yake. Biblia inasema kwamba unajua, shetani alipotokea kwa Mungu wakati wale vijana wanajihudhurisha nyumba ya ndugu yao mmoja, akasema Mungu, unamwona Ayubu? Ibilisi anasema, wewe unafikiri huyu amefanikiwa bure? Yu amcha bure Mungu. Ni wewe umemzingira kila upande na mali yake imeongezeka. Nyosha mkono wako ukagusa. Maana yake nini? Unajua madhabahuni Ayubu alikuwa vizuri, na Ibilisi alipojaribu madhabahu ilimlinda. Sikiliza nikwambie, hebu angalia, Ayubu alikuja kupigwa. Kwa nini alipigwa? Kwa sababu shetani alikuja kukutana na Ayubu hapo hapo madhabahuni. Maana Mungu alikuwa pale na Ibilisi naye akaja kusema naye pale, sema nyosha mkono wako. Sasa sikiliza kwambie, madhabahu iliruhusu Ayubu anyang'anywe vitu, lakini madhabahu baadaye ilirudisha tena, kwa sababu walikwenda wale marafiki zake wakatoa zawadi kwa Ayubu kwa shindikizo la Mungu, wakaleta madhabahuni, akaomba na akafanikiwa tena mara mbili kuliko alivyofanikiwa mwanzo. Madhabahu. Naomba niishie hapo leo, lakini nimalize kwa kusema hivi: kila biashara au kazi, kilimo, ufugaji na kadhalika huendeshwa na kusimamiwa na madhabahu, na viko chini ya madhabahu. Ukigusa hivyo vitu umegusa madhabahu. Sasa sikiliza nikwambie, kama una vitu ambavyo unataka kuvimiliki na kuvitawala, lazima ujue viko chini ya madhabahu. Ukivigusa vile vitu ambavyo unavihitaji, ujue, ukitaka pesa, ukitaka shamba, nyumba, vyovyote vile unavyovitaka, ukigusa ujue umegusa madhabahu. Sasa sikiliza, je, una nguvu ya kupambana ile madhabahu isikuharibie safari yako ya mafanikio? Lakini okay, unataka kwenda kuvichukua vile vitu. Je, wewe unaenda kwa kuongozwa na nguvu ya madhabahu ipi? Na lazima hiyo madhabahu iwe na nguvu kuliko madhabahu iliyoshikilia vile vitu. Hapo ndipo pana shida hapo.
Na nitakuja kuendelea kwenye kipindi kinachofuata. Lakini leo nataka niishie hapa kwamba kumbuka, ninapoachana na wewe kuna madhabahu zinazotesa maisha yako, na hizo madhabahu ulifikiri umezikimbia zimekuacha, lakini zinakufuatilia bado, kwa sababu Mungu wa baba yako ndio Mungu wa kwanza anayepaswa kukubariki. Kumbuka, Mungu wa ukoo wenu, Mungu wa baba zenu wa kwanza huko nyuma alikuwa ni Mungu yupi? Je, inawezekana kwa maisha unayoyaishi leo unamtaka Mungu huyu, bado anaweza kuwa rafiki yako? Ile madhabahu ambayo waliitumikia wahenga na waliotangulia, unafikiri ina ushirika na wewe wa kukusapoti ubarikiwe utajirike? Lazima hilo swali uondoke nalo leo, na tutaendelea wiki ijayo. Mungu akutunze na akubariki sana. Kabla sijaondoka hewani, inawezekana naongea na mtu ambaye hajaokoka. Pokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, na kama uko tayari, omba pamoja nami sala hii fupi kabisa. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Amen. Mungu akubariki na akutunze. Kati naondoka ni kuachia namba yangu ya simu 0714695424. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, bariki mtu huyu ambaye amekuwa makini akitulia na kunisikiliza wakati naongea. Neema yako iwe juu yake, juu ya haya mambo. Najua wakati mwingine anaweza kuwa magumu katika fahamu zake. Mpe wepesi wa tafsiri, mtafsirie. Roho wako Mtakatifu amfafanulie, mfundishe, kwa sababu hili ndilo litakalomvusha hapo alipokuwa amekwama, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Hongera wewe ambaye umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Tukutane wiki ijayo Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku redio Wapo, na siku ya Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 Wapo redio. Lakini pia tukutane kwa njia ya YouTube MCH Raphael Joshua. Mungu akutunze na akupe amani tele. Amen.
Msikilizaji, ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Anakukaribisha kushiriki ibada Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa kuanzia saa 10:30 mpaka 12 jioni ni ibada ya maombi. Bila kusahau Jumapili ibada inaanza saa 3 asubuhi na kuhitimika saa 7 mchana. Jinsi ya kufika Kiluvya kwa Komba: kwa mkazi wa Dar es Salaam, nenda hadi kituo cha mabasi Mbezi Mwisho. Panda gari linaloelekea Kibaha au Mlandizi, shuka kituo cha Kiluvya kwa Komba. Kanisa lipo upande wa kushoto kama unatokea mjini. Kwa unayetokea Kibaha, Mlandizi au Kongowe, shuka Kiluvya kwa Komba, kanisa litakuwa upande wako wa kulia. Bila kusahau, mtumishi wa Mungu anakukaribisha kwenye darasa la kukulia wokovu Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana katika kanisa la Baptisti lililopo Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta cha Big Bon, Sinza Mori. Asante sana, tukutane wakati mwingine.